Jambo jambo, papa mwana mfalme, jambo wazalendo wote. Ndio vitu tupashi kuangalia, tuongee sasa hivi ndugu zetu. Hapa kwa madeba hapa. Hapa tuko mdeba deja tushakuwa mu problème sérieux. Lakini mwe wote mnakuwa kimya, mnabakia kimya. Me kama papa Moise angetuma sauti tu moya hapa ya urofa hapa, wala angetuma juu akorige gouvernement, wala afanye chochote kile, najua kama mwe wote mngelamuka mnaanza kusema sema. Me tuko na problème hii hapa ishaonekana. Juu haiko leo tu ndio walipigana ba FARDC biko nataka ku nani bazalendo. Unaona? Juu ba FARDC habajitambui. Habajui kwamba tuko na adui mmoja ni Mtusi. Kwa sasa adui ni Mtusi. Me banakamatana kwanza biko nafuata bazalendo. Ule FDLR kwa nasema FDLR, est-ce que FDLR depuis 94 et 96 biko napiga FDLR. Banaua FDLR mko mpaka leo. Est-ce que zile FDLR haziaishaka? Zile FDLR banaanza kuziua depuis 96 mpaka leo. Hata kama mwe bandugu yetu. Tuko naongea bitu na nani kabisa bandugu yetu ba Kongomani. Sasa huyu FARDC iko na kuya anaanza kupigana na banani na bazalendo. Muzalendo iko na vision ya kupiga M23. Mais bas FARDC banakuwa na bazuia. Ndio problem iko pale sasa. Sasa tunabakia kimya, tukose kuleta makomante, tufanye nini? Jua iko inaonekana. Il faut bien au parlement tuambie gouvernement kama gouvernement inajua kile kinaendelea jua FARDC. Batoshe bale ba FARDC tutaki tuone ba FARDC mu Nord Kivu. Puisque ba FARDC ndio wanaongea kwamba ni mwiba kwetu. Paulia kukia chunga population na kukia protéger nani intégrité territoriale yabo, banabakia biko ba protéger badui. Depuis kwenye balikalia biko napigana vita ba FARDC, asiona kwenye banakamata mamiji. Si bazalendo ko basaidia banakamata ile mamiji, banabatia nazo. Ni leo banaanza kugeuka bazalendo. Leo banaanza kugeuka ba FDLR. Ule mwiko anaita FDLR kwa leo. Haiko yeye ndio basaidia kukamata mamiji. Ni tunashindwa kupiga kwanza adui mwacha tuingilia. Mshasikia FDLR mumomo alienda piga mu Rwanda. Alipiga hata risasi hata mu commune moya wala mu avenue moya ya Rwanda. Pourquoi huyu Kagame iko anaongea ngoya ba FDLR? Mais si ba soda yake batusi ba kwake biko mu nchi yetu banakamata.
Kama gouvernement congolais mukunalia ile, mimi nataka nibeleze kweli kweli, ikuwe sie gouvernement congolais, ikuwe nyie tuku na tui moya nyie kunapenda kuribisha mungini yetu. Nangaa iko déjà kunjia, si benye tuku na muita hapa. Eske munayua ile? Munayua?
Hapana.
Munayua?
Hapana.
Munayua? Amuyui kama Nangaa kuna kuya?
Hapana.
Amuyui kama M23 kuna kuya?
Tuko na FARDC.
Tunayua. Amuyayua? Si benye tuko na bataya, biko tuko na baita. Si benye baituria tuko na baita hapa. Gizi ilikuwa ku 99 ku 2003. M23 Nangaa iko na kuya hapa. Si benye tunaisha fungula njia. Kuacha ya Codeco sasa Nangaa M23 vile tunapenda kuya. Namna muko hapa amuyui. Ikuwe banye biku na baleta banayua na banasemaka mubaya, banaweza sema mubaya juu ya gouvernement, kusema gouvernement na baacha na njo babo njo biko na comploter contre nyie. Preuve, tunaisha zika ba militaire yetu, tunaisha banazika vile batu ya MONUSCO. Bongo yangu.
Eh bwana, video njo ile, video njo ile, maana huku ni danger saa hii huku Mugunga, vitu vinachanga maana mbaya sana. Mbuma ziko zinalia za grave huku na mabombe. Donc huku ni danger kwa saa hii mon cher. Tuka Mugunga sa chauffe. Mbuma ziko za mingi huku kama gouvernement contre ba FDLR na bazalendo. Vitu wako vinachanga huku. Huko saa vitu viko grave, moto kwengine na population za kimbi.
Twabaye abasirikare byararangiye pe. Kera kiriya cyabaga cyavuga abantu ariko rero baba uwesa kutabakia disi mia batatu.
Ile kilima pale njo yenye bamechoma hii position ya hapa. Hapo kulikuwa defense ya bazalendo njo yenye bamelunguza. Alors hakuna mwana yabe banailunguza ni banani.
Mugunga vraiment vitu vinachanga sai, vinachanga sana. Tunalamuka mae masasi huku hivi ni danger, tuyeke M23 inaingia wala on bakimbizi biko akimbia tena, atuyeke banaenda. Vraiment huku vitu ni danger, masasi napiga sana huku, batu biko njo nakimbia, batu biko nakimbia, vraiment ni danger, ni danger, ni danger, ni danger.
Yebo. One be banayala huko chini mkono. One be bayala chini ya majiwe mkono.
Chini ya nishaona pale.
Kule mkwe pale. Pale biko nachunga bikuya chini chini.
Doke ile ku
Hapo bana ndio chini mkutano.
hapo njo bako nachunga benye bako batapanda.
Kuko ba chini, kuko ba yulu, tena kufika ku defense ya kwa ndio banapanda.
Unaona njo bale. Unaona bale wenyewe kwa sema njo hapa. Bako hapa. Njo bale. Unaona pale?
Ndio bale.
Njo hapa.
Bale. Ndio bale. Bale biko chunga biye batakuya chini chini mumu mumajiwe chini chini Be batatokea huku.
Doke bale bako achunga benye batakuya chini chini hapo baanzie. Benye batatokea huku asema nakuya intervention.
Bale hapa biko huku, biko naangalia be batatoka huku.
Njo bale. Hapa njo kwenye banakuya funga hapa.
Banafunga njo mire hapa hivi.
Doke bako nachunga benye batatokea hapa.
Unaona pia kwa mwiko na kitu keupe mkono. Bale. Unaona ndio bazalendo nabo hapa. Bazalendo ndio hapa.
Njo bale.
Hapa pale ndio biko pale. Ndio banalala bote pale.
Doke ni contre-attaque hii.
Bo abo deja baisha kuwa na avantage juu biko mkilima.
Doke hapo balikuya na contre-attaque. Bako mvilima.
Ah, muko mkilima.
Hakuna mwae, donc position te biko na bakuia. Biko aleze biko naona.
Wewe ona tu hapa benye bako hapa hapa. Hapa njo benye bako na avantage.
Hapa ndio biko na avantage.
Utanambia muko mkilima walibatosha ndani ya hai.
Hapa benye bako hapa. Uko nacheza contre-attaque yenye au kuiaminia kama batakuya attaque saa ngapi?
Unacheza. Bora ya kubatosha pale ni bora ya Gayari.
Ah, pale kubatosha tu pale gouvernement njo ibambie bane mwachani mko asumbua watu.
Bamurtie. Ikie batoshi ndi?
Ni FDLR wa wazalendo bana.
Basi kazi ya gouvernement ni nini? Hata FDLR iko chini ya gouvernement.
Bako napingana.
Sasa FDLR yeye ndio maisha kaba pale.
Wale bako wapingana. Sio ngisi bako hapana.
FDLR.
Ni FDLR.
FDLR ulienda pale ulimuona ni FDLR.
Ona.
Hapana, hapana.
Ona.
Mtu aseme hivi.
Ingekuwa ni M23 kama gouvernement jamanze hapo.
Maître, nikwambie hivi, ukasikia Rutshuru bali tuingilia tu kui nini tu. Ilikuwa saa hii Rutshuru iko tombe. Aseo ni nani bazalendo na gouvernement. Bana
Pale bako fasi ya masasi yeko atoka hapa hivi. Ya hapa ya
si tushaona ile strategy. Bongo.
Strategie.
Tulitoka 3307 tukakuya Rutshuru. Oh, ba FDLR bako gomana na gouvernement. Tunasema bongo si atujue vile. Kumbe ni hapo.
Wale hakuna kitu.
Njo hapa njo hapa.
Biko tu ndo na biko tu ndo na RPG.
Bako na mortier na nani RPG7.
Roquette, biko tu ndo na roquette njo banapika pale inaenda hivi inaenda huko.
Unaona basa njo hapa.
Na mwiko na roquette iko ile fashi ile pale kwenye ile bashe iko ile.
Njo wa rokete iko pale.
Njo iko angalia nayo huko. Aisha pika kwa moyo.
Na mashini gani?
Na wapeka kama iko nyuma yake pembeni pale.
Eh.
Bote watu wawili biko fasi moja.
Basi ingekuwa sema wazalendo.
Ona kisi bazalendo biko naenda mbio, biko na lure. Biko panda hivi.
Wako na panda.
Biko panda hivi kabisa.
Bako naenda.
Wanatoka pale kule mabashi hivi wanakimbia mbio hivi. One ndio biko naenda hivi. Uone ndio wale biko pita kule mbio. Wewe usikie moto pale inataka waka pale.
Basi ingekuwa ni gouvernement pale kilima kama shaka.
Kuna kitu pale. Ingekuwa FARDC pale. Pale baisha tupa mabombe ya kabambi pale.
Pale ni 50 na kupata.
Basi kule wangekalia wanaweza kufikia huko. Wanaweza simama tu kule.
Pale ni seconds.
Kiboro kinaenda kule.
Hapa benye bako hapa bako achunga hapa benye batafika hapa.
Na kule ile bulongo yote wanatoka mbio.
Donc bengine bako hapa.
Bamoya si banashuka hapa hivi.
RPG7.
Sasa wenye biko wanapiga masasi njo
Ile ni RP. Hapa bako napanda hivi.
Wale biko panda.
Hapa benye bako hapa bako achunga benye batakuya.
Wanaonana sasa. Wale wanakutana pale. Wale
Unaona wale benye tulikuwa, unaona wale benye tulikuwa sema sasa balikuwa hapa.
unaona gisi
Hapo balishuka banaenda hivi.
basha shuka, balishuka hivi. Walishuka kwa nyuma sasa walienda wachinja kule ndio wanakutana nao.
Banaenda defendre ile kilima. Ndio hapa basi. Ni hapa ndio kwenye balikuwa. Maana baisha fika hapa.
basha zunguluka hivi. Na bamoya njo banashuka hapa tukabaona hapa.
Ndio tuko nasema basoda yake banakamata ma territoire na ma territoire. Ne iko nakimbia kule, njo pression leo biko nayo kwa Felix kule nani kule Amerika, États-Unis, New York, ya juu bapige ba FDLR. Tuko na vita, ndio maana sisi bazalendo wakongomani tujiwaze sana juu ya vita. Tuko na gomasha ni Felix, mais mujue kwamba mwenye na push Felix ni ba Americain. Kama tusimama hii vita tutabakia tuko ma distraction na ma problème des années des années. Sasa banaanza kuona kwamba hapa hii vita inataka kwenda kumwisho. Hii vita inataka isha. Bana, hii vita kishaisha, biashara yetu binakufa. Zile maminerais zetu kwenye badui banadhibiti binakufa. Batakamata zile manafasi hatu apata zile maminerais. Ndio biko hapa, lakini bakongomana tuko naangalia kule. Leo tukikamata Rubaya, hii Rubaya M23 atakimbia yeye peke fasi yote kwenye iko bila kumwambia hakuna mwenye alimkimbiza. Kila mtu atakimbia. Kwa leo inapatia ile nguvu ni ile Rubaya bakiana kamata pale. Mais tukishasema tukamata ile Rubaya leo tuikamate mikono yetu tena. Mimi nawaambia kwamba mtaniambia M23 haitamaliza 2 mois 3 mois, M23 mnasikia kama M23 inaanza kukimbia. Banafanya ile trick, balamushe tena ingine vita ya nani ya FDLR na tuko na vita ya M23. Imaginez ça, c'est quoi, mes chers frères? Na gouvernement yetu inaanza kupiganisha M23. Jana balilumia basoda wetu ya gouvernement, balipigwa sana. Unaona? Maana piga ba FDLR. Ule kupiga M23 anaanza kupiga ba FDLR. Ba FDLR kweli balibapiga kabisa. Sasa banakuwe kulomba support nani wazalendo. Wazalendo nao wape select msaada gani? Hawa watu kwa tumika na tuto kubagombanisha bitaonyesha sura gani? Munihurumie, nilikuwa nataka kurekodi biko naniitaita, donc maappels nilikuwa napata za kila aina, so binaniempêcher kabisa kumalizia sauti. So huko nakutanisha kwamba banakukia lomba sasa support kwa FARDC, bazalendo. Eske mzalendo leo iko nasaidiwa na ule muhutu wa Rwanda mwenye alikimbiliaka Mkongo, kwa leo habana nafasi mbele na nyuma, bapigwe Kongo, bapigwe na Rwanda. Est-ce que vraiment, imagine hata na mwe bakongomani tuwe na akili ya kuwaza quand même, hata Felix awe na akili ya kuwaza, hata gouvernement ikuwe na akili ya kuwaza tu. Tena mtu mwenye anabapiga tu ni mtusi tu. Tena ule mtusi alitoa muichi yake kama gisi batu ba Est, ba Sud Kivu, ba Nord Kivu, Ituri, Manyema na province orientale, batutoe manafasi zetu gisi batusi kwa watafuta tupiganishe.
Banatutoa, après kututoa mnafasi zetu, kisha bafike tena baanze kutupiganisha tena sie. Unasikia? Kisha tena baanze kutupiganisha sie. Kisha kwa tunakimbilia, kama tunakimbilia Kinshasa, Kinshasa inaweza kutupiga sie tena. Kwa tunakimbilia watu wakimbilia Rwanda, Rwanda inaweza kutupiga. Sasa muniambie tu, est-ce que vraiment vitasikilikana hivyo vitu? Lakini watu iko kimya, hakuna mwenye anaongelea hiyo jambo. Kwa ndugu yetu, tuache ma distraction. Tuambie gouvernement yetu kama itatosha, itamaliza hii vita, imalize vita kwa amani. Na kama inaona kwamba hii gouvernement yetu inaona kwamba hii vita hawapendi hii vita iishe, tujue kama gouvernement ndio hapendi vita iishe. Amwezi kuwa ba M23 banakamata mamuji na mamuji, mnashindwa kubadeloger pale. Biko tu pale, biko kimya. Hakuna mashindwa kuwa déloger. Mais leo mnapata nguvu ya kusema kama pana vile Amerika anatuambia tuanze kupiga FDLR. Est-ce que vitu vitasikilikana hivyo? Si bakongomani tuko babantu. Ba FDLR biko babantu. Tunapigana sio kwa sie peke. Na biko tupiganisha na kutuchonganisha hiyo vitu ni banyilotiki. Ule nilotiki mwenye anapiga nani ule bantu mu Rwanda ndio mwenye anatupiga sio munani Mkongo. Mais sie tena tuanza kupigana sie peke, tunaonekana kama hatuna akili. Sio babantu. Tujiwaze wa ndugu yetu. Tuambie gouvernement tupatie point finale. Kama vita tamaliza, amalize vita biishie pale. Na kama ikuko mchezo uko naendelea hapa, batujulishe se turudie gisi tulikuwa ba maimai, tutoke mkiuzalendo tuingie kimaimai, ndio tutapigana nabo mzuri. Tuchange FARDC, tupange tuchange na M23. Na kazi inaisha.